Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darasa letu. Leo tumefika darasa namba 7, darasa la 7. Mazungumzo ya leo yatakuwa kuhusu madawa unochukua wakati una maradhi ya sukari. Kwa hivyo, dawa gani ni salama kuzitumia kwa sababu ya athari ya ugonjwa wako wa kisukari na dawa zako nyingine? Manake unaweza kuwa una sukari ukaumwa na kichwa, tumbo likakuuma, miguu, mifupa, kikohozi, mambo chungu nzima. Je, kutumia dawa hizo ni okay? Kabla ya kununua dawa na mimea, mimea ni kizungu anasema herbals. Muulize au mjulishe daktari au famasi wako. Mie leo niko hapa katika famasi yetu ya hospitali. Tumia famasi hiyo hiyo kama unaweza, badili ya kubadilisha leo hii kesho hii, kwa sababu kila ukitumia ile famasi wataweza kukujua, wanaweza kukujua mgonjwa wao unakwenda pale kila wakati, ili wapate kukuzoea. Uliza kama hii dawa unaweza kutumia vile una sukari. Mathalan, takuonesha kama dawa kama hii. Hapa Marekani tunatumia dawa hii kwa sababu ya dawa kifua, lakini dawa hii imejaa sukari hivyo hivyo. Kwa hivyo kama unakunywa kutwa mara tatu, sukari unaoipata, halafu unajihisi mbona sukari yangu imepanda juu, utafikiria kwa sababu ninaumwa nakohoa, lakini dawa hii ina sukari. Kwa hivyo wewe unakunywa sukari kama unavyotia sukari katika kikombe cha chai, imo ndani ya dawa hii. Au wakati mwingine tunatumia vidonge vya mafupa. Watu wengi kule Afrika wanatumia Panadoli. Muulizeni daktari wako. Au dawa za pressure. Dawa za pressure nyingi zina sukari. Sasa hivi alhamdulillah, ziko dawa ambazo hazina sukari au zina sukari kidogo, kwa hivyo unaweza kutumia. Muhimu wewe mjulishe daktari wako kama wewe una sukari ama famasi wako na kununua dawa. Au pia famasi nyingi zina simu. Umefika nyumbani umejiuliza, Mtume, hizi dawa naweza kuzitumia? Sijamwambia daktari wangu. Binadamu tunaweza kwenda kwa daktari tukasahau wakati mwingine kusema maneno mengine. Mpigie simu famasi wako kama unayo ile nambari, muulize au mwambie, mimi nina sukari na nimekuja hivi sasa hivi kuchukua dawa. Je, hizi dawa haizuru, ninaweza kutumia? Kama huna uhakika ndugu yangu, usitumie. Usitumie abadan, kwa sababu inaweza kufanya ikaa hatari kubwa. Kwa hivyo pia kitu kimoja kingine nimesahau. Nyumbani tunaweka madawa mengi. Kuna dawa nyingine unaziweka zako wewe, za mtoto, za mumeo, unakuwa ziko zote umechanganyisha pamoja, unakuwa hujui dawa zipo. Mungu amrehemu maskini bibi yangu atakwambia, niletee zile dawa zangu za duara. Dawa nyingi zote za duara safari hii, lakini uzuri maskini katika chupa akiandika moja au mistari miwili hajasoma, kwa hivyo alikuwa hajui, lakini ataandika mstari mmoja, atatia mistari miwili, atatia mistari mitatu, atajua ile itamwambia ile kutwa mara moja, kutwa mara mbili, kutwa mara tatu. Ushanifahamu? Kwa hivyo jitahidi kutizama zile dawa, usichanganyishe dawa zako na dawa za familia nyingine, usichanganyike dawa zako za maradhi ya mafupa na maradhi ya sukari, weka zote mbalimbali. Lengo la leo, safisha kabati lako la madawa. Tupa zile dawa ambayo huzitumii, usizieke pale, au kama hazina usalama. Usiweke dawa zozote pamoja na dawa za mtu mwenye wa sukari. Hicho ni kitu kibaya sana. Okay? Asanteni sana. Kama tulivyosema, mlo mwema ama YouTube. Tutaonana Mungu akipenda Jumapili inakuja. Asanteni sana.